Ingia watu wale. Maeneo ya Forodhani hapa Unguja, moja kati ya maeneo maarufu sana katika kisiwa hiki cha Unguja. Tukio ambalo limetokea lilikuwa ni kuporomoka kwa jengo maarufu pia ambalo lipo katika urithi wa dunia la Beit Al Ajaib. Mpaka muda huu ambao tunazungumza hakuna taarifa yoyote ya mtu aliyepoteza maisha, na taarifa ambazo zimepatikana hapa wakati tukio hili likiwa linatokea, kulikuwa na watu wanne ndani ya jengo na mmoja, bahati nzuri wananchi wamefanikiwa, ambao walikuwa karibu hapa wamefanikiwa kumtoa na amekimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja, na hivi ambavyo tunazungumza inaaminika ndani yake watatu wakiwa wamebakia kutokana na tukio hili. Kwa hiyo jitihada ambazo zinaendelea hapa ni kikosi cha zimamoto na uokozi na vikosi vingine wakifanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wanawatoa wakiwa hai au ambao wamesalia humu ndani. Kuna watu watatu tumeambiwa ambao wamo, na kwa maelezo ambayo tuliyapata hapa kwa mujibu wa watu ambao walikuwa karibu kabisa na eneo hili, mpaka kulikuwa na muda hivi walikuwa wakipiga kelele kuomba msaada, ingawa kwa sasa kumekuwa na ukimya. Kwa hiyo inaaminika kuna watu watatu ndani ya jengo hili. Kwa hiyo wakati linaanguka kulikuwa na watu wanne, lakini mmoja amefanikiwa kutolewa na wananchi ambao walikuwa karibu na eneo hili na amekimbizwa hospitali. Tayari Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameshafika hapa na kuzungumza na ameondoka muda mfupi uliopita, lakini baada ya tu kuondoka punde, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah akawasili, na hivi tunavyozungumza bado yupo katika eneo hili hajaondoka, na viongozi wengine kadhaa wakiwepo hapa, baadhi ya mawaziri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikubwa kama kile ambacho amezungumza rais, kwanza ni kuhakikisha tuna wanaokolewa hawa waliokuwemo ndani kwanza. Hii ndio hatua ya awali kuokoa maisha ya hawa ambao inaaminika wamekwama humu ndani ambao ni watu watatu. Hicho ndicho ambacho kinafanyika katika hatua ya kwanza, mengine yatafuata baadaye bila shaka. Taarifa nyinginezo, ingawa kulikuwa na taarifa ya awali kuhusiana na wakati jengo hili liko katika ukarabati kama ambavyo unashuhudia kule liko katika ukarabati, na kulikuwa na maelezo ya awali ambayo yanatolewa kwa rais kuhusiana na maendeleo ya ukarabati wenyewe na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa hiyo kwa sasa ni hatua hiyo ambayo inaendelea kuhakikisha hao waliokwama humo ndani ambao ni watu watatu wanatolewa kwanza. Zimamoto na uokozi ndio ambao wamechukua nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa hapa kuweza kuokoa maisha ya hawa watu watatu ambao wamo ndani, mmoja akiwa ametolewa. Kama alivyokuambia, viongozi mbalimbali wamefika. Ayub Mohamed Mahmud namuona mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja muda mfupi uliopita, naye amefika katika eneo hili la Forodhani katika jengo maarufu sana la Beit Al Ajaib ambalo lipo katika urithi wa dunia likitambuliwa na UNESCO, moja kati ya majengo ambayo yapo katika urithi na uhifadhi wa ulimwengu na moja kati ya kivutio pia cha utalii kwa hapa Zanzibar jengo hili. Unachokishuhudia kwa sasa ni jitihada hizi ambazo zinaendelea ndani kule, vikosi mbalimbali vikiwa vinaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kuhakikisha wanafanikiwa kuwaokoa hao ambao inaaminika wamekwama humu ndani, watu watatu, kwa taarifa ambazo tumezipata na taarifa ambazo pia rais amepatiwa. Kwa hiyo tungali na sisi tunafuatilia kile ambacho kinaendelea hapa. Tunafuatilia hapa kinachoendelea. Nilikwambia vikosi mbalimbali vipo hapa kama unavyoona Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambao wanahusika mara nyingi katika masuala kama haya ya maafa yanapotokea, kutuma kikosi chao juu kabisa kule. Jitihada zingali zinaendelea kama ambavyo unaona picha hapo. Jaribu kutafuta picha nzuri zaidi kuweza kuhakikisha alau tunaona kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini kuna hizo juhudi ama jitihada ambazo kwa sasa ndizo zinazoendelea kuhakikisha maisha ya hawa watu watatu ambao inaaminika wamo humu ndani yanaokolewa katika hatua ya awali kwanza, na hatua nyingine baadaye zinaweza zikafuata. Pengine niwakumbushe wale ambao wanatumia njia hii ya Forodhani huko ndani. Kwa sasa njia hii imefungwa kuanzia kituo cha polisi Malindi, kwa maana hairuhusiwi kwa kutumika kwa wenye usafiri. Wale watembea kwa miguu wanaweza wakapita, lakini kwa wenye usafiri hawaruhusiwi kutumia njia hii. Imefungwa kutoka kituo cha polisi kule Malindi, na ni makundi maalum ya ndio ambayo yanakuwa yanaruhusiwa kuingia humu ndani. Watu wa vikosi vya uokozi, kuzungumzia vikosi maana yake ni jumla ya vikosi vyote katika masuala ya uokozi.
Viongozi mbalimbali ambao kwa nafasi yao wanawajibika pia kuweza kuwepo katika maeneo haya, watu wa tiba kwa maana ya madaktari, Msalaba Mwekundu hawa ambao wanakuwa mwanzo kutoa msaada, lakini kadhalika pia na sisi wanahabari tunapata fursa hii kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Wananchi mbalimbali wako kule wakiwa na wao wanajaribu kushuhudia hapa kinachoendelea. Kumbuka jengo hili lipo katika ukarabati kama ambavyo picha unavyoshuhudia liko katika ukarabati. Sasa nusu ya eneo kule ndio lime upande wangu wa kulia hapa limeporomoka. Tufanye jitihada ya kukuonesha baadaye picha vizuri tutakapokuwa tunaelekea upande ule kule. Utakuwa Naam, naarifiwa inawezekana ikawa ni msafara wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Hapana, ni bado iliarifiwa ingekuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini ni msafara huu wa viongozi wa jeshi la polisi ambao huwezi kuwatenganisha na tukio hili kwa jukumu lao walilonalo, usalama wa raia na mali zao, na tukio hili linahusu maisha ya watu. Jana kuna mtu katolewa? Kuna mtu katolewa?
Katolewa mmoja sasa hivi wa pili huyo.
Bado wawili. Watatu pia walikuwa.
Hajaingia ndani hapo.
Naam, nilikwambia kulikuwa na Kulikuwa na watu watatu ndani ambao walikuwa wamekwama, na ambulance ambayo inaondoka hapa ikiwa inaelekea Mnazi Mmoja ni mmoja kati ya wale watatu amefanikiwa kuokolewa, kwa hiyo ndo anakimbizwa katika hospitali kwa sasa. Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna idadi ya watu wawili ambao wamesalia ndani, na jitihada bado zinaendelea kuhakikisha na wao pia wanapatikana wakiwa hai na kukimbizwa hospitali.